Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya BigNews TV, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya BigNews TV, basi tuweze kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kupata update na taarifa punde tunapokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa hii leo tukiangazia kunako viwanjani, hasa kwenye yale maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba vilabu vimeonekana kuwa na maandalizi ya kutosha hasa kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ili kujiweka katika nafasi nzuri pale msimu mpya utakavyoanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tumeona baadhi ya vilabu vimeanza kutambulisha wachezaji wao wapya ambao vimewasajili na kufanya maandalizi hasa pre-season. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi siku za hivi karibuni ilitangaza kutambulisha jezi yake mpya ambayo itatumika kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tarehe husika ambayo ilitolewa ni kwamba walitangaza kwamba jezi hiyo itazinduliwa siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 26 mwezi huu. Sasa ni kwamba kuna jezi ambayo ilionekana kuvuja ambapo ilihusishwa kwamba jezi hiyo ni jezi ambayo ilitarajiwa kuzinduliwa kwenye tarehe hiyo. Sasa ilionekana watu wenye nia ovu na klabu hiyo walivujisha jezi hizo ili kupunguza mvuto wa mauzo ya jezi hizo. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imetoa taarifa mpya ya kwamba katika ile taarifa ambayo walitoa ya kwamba watazindua jezi yao tarehe 26 mwezi huu ni kwamba wamesogeza mbele, yani tarehe ya uzinduzi wa jezi hiyo. Hii ni kutokana na sintofahamu ya taarifa ambazo zilivujishwa za jezi, na jezi hizo hazikuishia kwenye jezi, bali ilionekana kuna picha mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi ambaye alionekana amevalia uzi mpya, yani jezi mpya ambayo ilitakiwa kutambulishwa. Kwa hiyo kama klabu huenda iliingilia katika plani zao za kuzindua jezi yao mpya. Kwa hiyo huenda kukawa na uhalisia wa jezi zile ambazo zilivuja kwamba ndiye jezi rasmi ambazo zilitarajiwa kuzinduliwa au la. Kuna vita ya kibiashara hususan katika masuala mazima ya mauzo ya jezi. Kama tunavyofahamu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi iliandaa tukio hilo kwa ukubwa kwenye masuala mazima ya uzinduzi wa jezi hiyo mpya ambayo watakayoitumia. Sasa ni kwamba huenda ikawa imevuruga upepo ule ambao walitaka kuutumia ili kutengeneza au kupromoti jezi zao mpya, wakaona wasogeze mbele ili kusubiri upepo huo wa jezi ambazo zimevujishwa basi uweze kupungua. Sasa ni kwamba mwanafamilia, niendelee ya kwamba usisahau kubofya maneno mekundu ya kwa subscribe, lakini ni kwa yule tu ambaye haja subscribe na ambaye ndiye mara yake ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu. Ukifanya hivyo utakuwa mwanafamilia wa kudumu na pia utakuwa kwanza kabisa kupata update za michezo ambazo tutakuwa tumekuwekea kwenye YouTube channel.